Chanzo cha kuaminika, kocha NABI ameagana rasmi na klabu ya Dar es Salaam Young African. Taarifa kutoka South Africa zinasema kwamba siku za hivi karibuni, muda wowote ule, kwamba NABI atatangazwa kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs pale nchini Afrika ya Kusini. NABI kuachana na Dar es Salaam Young African ni sehemu sahihi ama ni wakati huu ni rasmi sasa kuondoka?
Hiyo taarifa nimeiona na nimeona kuna mtu kapima kwa kukompea NABI anaondoka na Pitso Mosimane kwenye timu yake Al Hilal ya Sudani, sio Al Hilal, amevunja mkataba. Sasa hatujui nini kinachoendelea, labda wanaweza wakamchukua Pitso kama wanaweza. Sasa watu wanahoji kama Pitso kavunja mkataba kule kwa kuto kulipwa pesa miezi mitatu. Je, pesa nayo kwa aliyokuwa analipwa kule Tanzania kwenye timu zetu hizi za Yanga na Simba, je, Yanga wanaweza kumlipa hiyo hela au Simba? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutulie tuangalie, lakini kwa upande wa Yanga ni pigo kama wameshindwa kumshikilia NABI na akaondoka, ni pigo kubwa sana upande wao, na wasitegemee kitu cha rahisi rahisi. Unaelewa eh? Yaani watu wanaweza kachukulia amwache tu aondoke, mbona hivi na hivi. Hapana, kocha anavyokaa kama NABI katengeneza kikosi. Sisi tuliondokewa na Uchebe, timu angalia ilivyokuwa imeumba. Sawa? Unaelewa eh? Kwa hiyo timu kocha akikaa na timu akitengeneza kikosi chake akiwa na squad nzuri, hata wachezaji wanavyoingia, kocha anapokuwepo pale, unajua kuna spirit fulani kocha anawapa wachezaji, sio? Kwa hiyo kocha mpya anapokuja kuingiza spirit mpya kwa wachezaji inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo NABI alikuwa anajua kabisa Mwamnyeto atamtumiaje, nani atamtumiaje, nani atamtumiaje. Kwa hiyo kumleta kocha mpya mchezaji ili aanze tena kufanya tena jitihada ili kocha mpya aje amuone kwamba mimi niko hivi niko hivi, inachukua muda na kipindi hicho ushakaa benchi, pengine ushagombana hata kugombana. Unaona? Kwa hiyo Yanga kama wameshindwa kumtengeneza NABI na akabaki kwenye kikosi chao, wameshafeli. Wamefeli na ndo hapo sasa ni kitu ambacho mimi sikipendi, kwa sababu naiona Simba msimu unaokuja na kuwa ya moto. Sasa nikija kuiona Yanga imepoa ndo kitu ambacho mimi sikipendi kwenye mpira wetu wa Tanzania. Yaani sipendi kitokee kwamba mimi nataka wote tuwe wa moto afu tuangalie. Msimu hii miwili Yanga wanachukua, sisi bado tulikuwa wadhaifu fulani, kuna sehemu tulikuwa wadhaifu, hatuko sawa. Unaelewa? Tunajitafuta hivi kama vile tunajitafuta tafuta. Unaelewa? Mimi nataka Yanga iwe ya moto, Simba iwe ya moto. Afu tuangalie nini wote tuangalie nini kinatokea. Lakini sasa naona kama msimu unaenda kuanza, Yanga anaanza kama kocha anaanza kuondoka, baadhi ya wachezaji, unajua kocha akiondoka baadhi ya wachezaji lazima wachukue. Unaelewa? Baadhi ya wachezaji lazima wachukue, ataenda nao. Na Kaizer Chiefs ni timu kubwa na wanalipa wa jamaa, hawataki masiara. Unaelewa? Wanalipa na hawataki masiara. Na msimu uliopita ule Kaizer Chiefs alicheza finali, sio? Alicheza finali. Kwa hiyo msimu kaanguka kabisa. Hata kwenye nafasi kapotea, hata kwenye nafasi ya kwenye ligi ya kwao bado yuko chini, hawezi. Kwa hiyo anahitaji ajiinue pale na uwezo wa kulipa anao. Kwa hiyo ndio maana unamuona anamchukua NABI anampeka. NABI ni mwalimu mzuri. NABI kati ya walimu wazuri ambao mimi nimewashuhudia kwenye ardhi yetu moja wapo, NABI ni mwalimu mzuri. Unaelewa? Anajua kusoma saikolojia ya wachezaji, anajua kusoma mchezo. Yaani NABI ukicheza naye game tatu. Unaelewa? Yaani huwezi kumfunga zote tatu. Yaani ukicheza naye game tatu huwezi kumfunga zote tatu. Moja utasare, labda utamfunga moja au atakufunga. Unaelewa? Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anaweza kustadi. Unaelewa? Anaweza kustadi, anatumia uwezo wake vizuri, anatumia talent yake vizuri. Kwa hiyo niwaambie tu Yanga kama wanamkosa NABI, na kuna tetesi zingine tena ambazo zipo za kuaminika kabisa, na leo hii mimi nimezipata kwamba Mayele naye anaondoka. Kwa hiyo Mayele naye anaondoka. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo sasa inaenda kutawanyika kama hawajajipanga. Kwa kweli kuna pigo kubwa linakuja kutokea kwa mtani.
Kuondoka kwa NABI, endapo akiondoka NABI na akiondoka Mayele, unaiona Yanga wapi? Wenyewe mashabiki wa Yanga wanasema kwamba hata akiondoka NABI wao bado wataendelea kuwa bora, na hata akiondoka Fiston Kalala Mayele Terminator bado wao pia wataendelea kuwa bora. Wewe kama mwanachama wa Simba, wakiondoka hawa watu wawili, unaiona Yanga wapi?
Wanajidanganya. Mimi niwaambie tu wanajidanganya. Sawa, wanajidanganya. Tena wanajidanganya kweli kweli, kama alikuwa amelala usingizini ni ndoto hizo. Alikuwa anaota huyo shabiki wa Yanga, sijui mwanachama wa Yanga anajidanganya. Kitendo cha kuondoka NABI, kitendo cha kuondoka Mayele, timu itayumba. Na itayumba kweli kweli. Unaelewa? Kwa wewe timu itayumba, tusidanganyane. Sisi tumeona upande wetu kimetutokea, unaelewa? Na tumeona timu kubwa hata za Ulaya zimetokea. Anapoondoka kocha na wachezaji tegemezi, timu inayumba, timu itayumba. Kwa hiyo unafikiri pale una uhakika anaondoka Mayele tu? Kuna wengine pale chini ya kapeti wengi wanaondoka. Unaelewa? Wengi wanaondoka, bado wale wanaoomba mikataba yao kutaka kuondoka, na bado wale, yani kiukweli wataumia. Wataumia, wataumia. Hii furaha wanaoipata hii mwaka huu, mwaka jana na mwaka huu. Kwa hiyo ni furaha ambayo kwao wao itakuwa ni furaha ya mwisho. Unajua Waswahili wanaosema anayefurahi kwanza, baadaye anakuwa anafanya nini?
Analia ehe. Kwa hiyo sasa hivi kama ehe, bora huwa wa mwisho kufurahi. Kwa hiyo kama yeye amefurahi kwanza, mimi na imani mimi nitakuwa wa mwisho kufurahi na nitafurahi zaidi yeye kipindi hicho akilia. Lakini mimi kitu ambacho sikipendi kumuona Yanga akiwa dhaifu, alafu mimi na maintain mpira wa Tanzania. Hiki kitu ndo sikitaki.
Wanataka wote muwe sawa.
Mimi nahitaji, yani nataka siku moja Simba awe wa moto, Yanga awe wa moto. Unaelewa? Yanga awe wa moto, Simba awe wa moto. Unaelewa? Yaani hicho kitu nakitamani sana, afu nije nione nini kitatokea, kwa sababu siku zote unapokuja kuangalia unakuta Yanga akiwa yuko vizuri, Simba unamkuta yuko vizuri. Sawa eh? Simba ukimkuta yuko vizuri, Yanga unamkuta yuko vizuri. Sasa ni kitu ambacho nakikuta kinakuwa sio hakiko sawa. Unaelewa? Unakuta kitu ambacho hakiko sawa kwenye mpira. Unaelewa? Tunataka wote tuwe wa moto. Wote tukishakuwa wa moto, tukiwa vizuri ndo tunauona mpira halisi wa Kitanzania. Kwa hiyo msimu unaokuja Yanga namuona tayari ameshaanza kupoteza memory. Unaelewa? Anakuwa kuwa wa baridi, Simba anakuwa wa moto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli mimi niwaambie tu kwamba kitendo cha kuondoka NABI kwenye mpira wetu wa Tanzania na kwenye ligi yetu ni tatizo, unaelewa, kwa sababu tunamhitaji NABI aendelee kubaki, unaelewa. Kwa hiyo wao walikuwa wanasema kwamba NABI ndo kila kitu, sijui ndo nini, sisi tulikuwa tunamhitaji abaki, na kama anaondoka akapata ofa, mwache aondoke, ila Yanga inaenda kuyumba.
Kama akipata ofa acha aondoke, na kama Yanga wao watakuwa wamepata pengo kubwa sana. Endapo kuondoka kwa NABI, Pitso Mosimane akija pale Yanga, unaiona Yanga hiyo ikiwa ina kuweza kumudumu Pitso?
Uzuri wa Pitso akija atakuja na wachezaji wazuri. Akija Pitso atademand kuhitaji wachezaji wazuri, hata kama hawajasajiliwa, hata kama wapo wengine atawazuia, wengine atahitaji pia. Na Pitso mpira wetu wa Tanzania anaujua vizuri, anaufuatilia kwa karibu, unaelewa, na sio mgeni na soka la Afrika. Kwa hiyo unaona kama watatetereka ndani ya mwaka mmoja watakwenda kukaa vizuri au watazidi kuimarika vizuri zaidi.
Siku za hivi karibuni, imepita siku mbili kufikia hii leo, tuzo bodi ya ligi pamoja na TFF. Karibu sana kwenye Sports Update ya Shingo TV. Karibu tuwe sote tuketi tuzungumze ya kimichezo. Mbele yako ya kamera ni Nyami Simba. Muda mrefu kidogo hatukuweza kukutana naye kwa namna moja ama nyingine, lakini hii leo tumeweza kukutana naye hapa, lakini tunazungumza yale ambayo niliweza kuiandaa siku hii ya leo. Nyami, habari za wakati huu?
Bwana nashukuru Mungu.
Habari za pilika pilika?
Bwana pilika pilika njema kabisa.
Mambo yanaenda?
Tamshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Mbona kinyonge sana?
Hapana, tuko poa, tuko poa, tuko fresh. Mambo yanaenda, maisha yanaenda. Hakukuchi kuna kucha, unaelewa eh? Kwa maisha yako fresh mjini, watu tunapambana, familia zinakula. Yes, kila kitu kiko sawa.
Tangu uwe mwanachama wa klabu ya Simba na mara mwisho Simba kuchukua taji hili, nini ambacho wameweza kukifanya Simba baada ya kutawazwa kuwa mabingwa na baada ya kukabidhiwa kombe kurudi nalo Dar es Salaam ama sherehe za hapa hapa Dar es Salaam? Kuna chochote ambacho unakikumbuka kama hichi ambacho wanachokifanya Dar es Salaam Young Africa kwa kipindi hiki?
Wanachokifanya Yanga kwa sasa hivi ni big moment kwao. Ni kitu kikubwa zaidi kwa upande wao, na sisi Simba kwa nafasi yetu kipindi ambacho tumechukua ubingwa, tulifanya sherehe nyingi, tumefanya vitu vingi. Lakini kwa kweli kwa kumwadisia mtu kwa sasa hivi, kwa sababu wanasema wakati unaenda, yani nyakati zinaenda na wakati, sio kwamba wakati huu na wakati ule ni vitu viwili tofauti. Unaelewa? Ndio maana juzi nimesikia kuna mjadala, kuna mtu anasema Simba walivyobeba walikosea adabu kombe, walichukua kombe wakabeba hadi kwenye kenta. Unaelewa kwamba tunaendana na nyakati tofauti. Wakati uliopo sasa hivi na vitu wanavyofanya Yanga wanaendana na mode, na kitu kipya cha wakati huu, na wakati ule sisi tulifanya kwa uwezo wetu wa wakati ule. Kwa hiyo niweze nikasema kwamba siwezi kukompea nani alikuwa alifanya vizuri zaidi kati ya Simba na Yanga kwa kusherehesha, sio baada ya kuchukua ubingwa, siwezi kukompea, lakini kila mtu alifanya kile anachokiweza yeye, na Yanga nao anafanya kile anachokiweza yeye.
Unavyoona tu uongozi wa Yanga, sherehe hizi ambazo wanazozifanya inakidhi na hichi ambacho wanachokifanya na mapato yanayoingia kwenye taji hili la Ligi Kuu Tanzania, maana wanaoyafanya ni makubwa tofauti na kile ambacho kinachoingia.
Unajua kuna usemi mmoja hivi wanasema kwamba usiombe uwe na chafya afu uwe na tumbo la kualisha afu upige chafya kwenye gari, kidogo inakuwa shida. Tafsiri yake ni kwamba wanajibana wao, yani wanajiumiza wao wenyewe kwamba sherehe wanazozifanya na kile wanachokipata kwenye ligi kuu kwa kweli ni kidogo, unaelewa eh? Na vitu wanavyofanya. Lakini sasa sisi ni watazamaji kwa nje, ndani hatujui.
Unaelewa eh? Ndani hatujui wanapata kiasi gani, wanakosa kiasi gani, wameingiza nini, sisi hatujui. Sisi ni watizamaji kama watizamaji. Lakini pia watu lazima waelewe Yanga ni mashabiki na wanachama ni watu wengi ambao elimu zao ziko chini kidogo. Unaelewa eh? Elimu zao ziko chini. Kwa hiyo ili umfurahishe na umuonyeshe kwamba yani ili umfurahishe mtu aliyekuwa hana elimu ya kuelewa vitu vingi na ili umburudishe, basi lazima umtengenezee kitu kile ambacho wewe kitampa furaha muda wote. Hata ukitaka kumuibia ardhi yake utamuibia, hata ukitaka kumchukulia mke wake utamchukulia. Unaelewa eh?